Ni ya kina Edwin Sifuna. Nataka niambie mandugu zangu ambao wako katika kikundi cha Linda Mwananchi ya kwamba tukuwe na msimamo wa kisiasa. Let us not take politics for granted. Kuna chama watu wameenda kujificha kwa kona mahali, wametengeneza chama watuletee sisi kama Waluhya, watuambie sasa Waluhya hii chama ni yenu. Wacha niambie Edwin Sifuna na akina Caleb Amisi, rudisheni hiyo kitu mahali mmeitoa, kwa sababu hamutakuwa mnaenda mnajificha mahali, mnapewa pesa na viongozi kutoka mlima, mnaenda kutengeneza chama alafu mnakuja kututupia. Mimi kila wakati huwa nasema ya kwamba tunataka viongozi Waluhya wakuwe na chama, na hiyo chama tuhusishwe katika kutengenezwa kwake, sio kwamba watu wawili watatu waende wajifiche mahali watengeneze kitu kama chama alafu anakuja kutuuzia. Hiyo chama ambayo niliona ikilaunchiwa na niliona pale Caleb Amisi, na kuambia Caleb Amisi mwenye amekutuma ati uende ututengenezee chama utuletee, mrudishie. Mwambie Waluhya hawataki hiyo kitu. Tunataka chama ambacho kitasimamiwa na Waluhya wenyewe. Tunataka tuhusishwe, tunataka tuitwe pale Bukhungu Stadium, tuitwe pale Muliro Garden kwamba chama kimetengenezwa. Ndiyo chama itengenezwe Kenya hii iitwe kwamba ni chama ya Waluhya. Lazima iwe na taswira ya Mluhya. Lazima hiyo chama hiyo itengenezwe mchana peupe, sio chama inaenda kutengenezwa usiku na watu wawili watatu. That is somebody's personal property, anataka akulie sisi. Kwa hivyo Caleb Amisi na kikundi yenu, kama hiyo chama mnataka mkuje kutuuzia, tunakataa, tunasema hatutapanda hiyo gari. Na mkuwe na msimamo. Niliambia Edwin Sifuna ya kwamba muko katika muungano ya Linda Mwananchi, lakini watu wanagawana positions. Wewe unakuja kuambia watu wewe ni Sifuna. Nani hajui wewe ni Sifuna? Mr. Sifuna, hakuna position in any political party ambayo inaitwa mimi ni Sifuna. Watu Orengo ametoka nyuma, amekuja amegrab party leader, anasema yeye ni party leader. Kesho Babu Owino atatoka nyuma, anasema yeye ni chairman. Kesho kutwa Pauline Njoroge anatoka nyuma, anakuja kusema yeye ndio general secretary. Wewe Sifuna, nafasi yako iko wapi katika Linda Mwananchi? Wewe Sifuna, ukikuja kwa podium unatuambia mimi ni Sifuna, na watu wanajua wewe ni Sifuna. That is where we get it wrong as the Luhya community. Katika Linda Mwananchi tushapoteza, hatuna nafasi pale. Sifuna, unasema kwamba wewe bado ni general secretary wa ODM. Maana pande hii umetengeneza chama, wewe ni party leader. My friends, njia mbili zilimpasua fisi msamba. Chagueni barabara moja. Kama uko ODM sema mimi ni ODM, ng'ang'ania kule. Hakuna haja kusema kwamba wewe uko ODM, maana pande hii unasema mimi ni party leader, pande hii wewe ni SG. Hapo ndio Waluhya huwa tunapotezea njia. Mimi naomba Edwin Sifuna, hebu tembelea viongozi wa Waluhya wote. Niliona Rigathigachagua alitembelea Uhuru Kenyatta. Wewe tembelea Musalia Mudavadi, tuone nani atakataza. Tembelea Wetangula, tembelea Francis Atwoli, tembelea Wycliffe Oparanya. Discuss matters za Waluhya za kutengeneza chama ya Waluhya ili tukisimama tukue proud na chama yetu ya Waluhya. Asanteni sana.